Heshimu, tunakuinua adhuhuri ya leo Bwana. Asante ni kwa sababu ya nafasi hii Baba wetu ambao umetukirimia Mfalme, na ili tuyasikie mapenzi yako Bwana. Twaombea mioyo yetu Baba wetu, ya kwamba Bwana unaponena na maisha yetu Baba, washa neno lako lijitwalie nafasi Bwana, na ili Baba wetu tusije tukakutenda dhambi Mfalme. Twaombea mtumishi wako ambao umemuinua mchana wa leo, na ili anene na maisha yetu Mfalme. Twamwombea neema Mfalme wa Israeli, twamwombea nguvu na uwezo Bwana, twamwombea ujasiri utokanao na wewe katika jina la Yesu Kristo, na ili anapolihudumia kanisa lako Bwana Baba wetu upate kujitwalia sifa. Asante ni kwa sababu Mfalme, hata naye anapolihudumia kanisa Bwana ukamhudumie sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Tunanyamaza na kuketi kimya na ili tukusikie Bwana, katika jina la Kristo Yesu uliye Bwana wetu tumeomba na kushukuru. Amen. Tushangilie Bwana tunapomleta mtumishi wa Bwana mnenaji wa siku ya leo, na ili ya kwamba apate kulibarikia kanisa. Karibu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hebu niseme asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amekuwa mwingi wa rehema, amekuwa kimbilio katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Sichukulii ni kawaida kusimama mbele zenu. Imegharimu mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Hata kwa mchungaji namtolea kofia katika jina la Yesu. Mrs. Pastor pia Mungu wa amani akubariki. Umekuwa kututia moyo. Bwana asifiwe. Umekuwa msaada wa karibu na kutuambia tutaweza. Bwana asifiwe. Wacha niseme kwa majina, naitwa Mama Angel, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Nasikia kumfurahia huyu Yesu ni kwa sababu alikufa msalabani, ni kwa sababu ya dhambi zangu. Bwana asifiwe. Ni akaniokoa, akaniita kuwa mwana wake. Bwana asifiwe. Na ndiposa nimesimama mbele zenu kushuhudia ushuhuda wa Bwana, ni kwa sababu amekuwa mwingi wa rehema. Nikiwa kama mama sio kawaida. Bwana asifiwe. Mama kusimama inagharimu mkono wa Bwana. Mama kuliitia jina la Yesu inagharimu mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Sio kawaida. Kuna wamama wengi kule nje ambao wanafanya vitu ambavyo hazimpendezi Mungu, lakini mimi nashukuru Bwana ni kwa sababu alining'oa kwa wale. Bwana asifiwe. Akanitoa katika ulimwengu wa giza, akafa pale msalabani ni kwa sababu ya maisha yangu, na ndiposa niko mahali hapa asubuhi ya leo. Nasikia kushukuru Bwana, nasikia kutiwa moyo na kusema natamani hata saa hizi Bwana Yesu afunuliwe. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu tunangoja hii siku ambaye hatujui ni siku gani, ambaye hatujui itakuja namna gani. Bwana asifiwe. Nasikia kusikia nani huzuni ndani ya moyo wangu, ni kwa sababu hatujui siku wala dakika ambayo mwana Yesu atakapofunuliwa. Nasikia kushiriki nanyi asubuhi ya leo neno la Bwana, atikuwa tayari kumlaki Bwana harusi. Bwana asifiwe. Atikuwa tayari kumlaki Bwana harusi. Nataka tusome neno katika Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Na Baba Lea utanisaidia katika jina la Yesu. 13.
Kuanzia mstari wa Mathayo 25 mstari wa 15, kuanzia mstari wa kwanza, sorry, mpaka mstari wa 15. Maandiko inasema ya kwamba mstari wa kwanza, ndipo ule ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 walioitoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, nao walizitoa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mstari wa 7, mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, Tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wale wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa.
Mungu wa amani akubariki.
Amen.
Okay, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Okay, neno la Bwana linatuambia kwamba kulikuwa na wanawali 10. Bwana asifiwe. Watano walikuwa ni wenye busara na watano walikuwa ni ambao walikuwa ni wapumbavu. Hivyo ndivyo neno linavyosema. Bwana asifiwe. Ikaja ni siku ile ambayo Bwana Yesu alipokuwa akija. Bwana asifiwe. Wale watano wenye busara walikuwa na mataa zao pamoja na mafuta. Bwana asifiwe. Nafurahia Bwana ni kwa sababu hawa walijua kuna siku inakuja na taa zinaweza zimika, wakaweka akiba. Bwana asifiwe. Na wale ambao walikuwa ni wapumbavu walikuja na taa zao vile tu waliweka mafuta, na wakati walipokuwa wakikesha taa zao zikazimika. Bwana asifiwe. Naambia nini asubuhi ya leo? Ati wale ambao ni wenye busara walikesha wakingoja bwana harusi. Bwana asifiwe. Wakijua ati ya kwamba ingawaje taa zaweza zimika, mimi niko na hakiba nimejiwekea. Mpendwa, asubuhi ya leo, ni hakiba gani ambayo umejiwekea? Ni hakiba gani ambayo saa hizi Bwana anapofunuliwa unaweza simamisha mbele za Bwana? Hakiba ni nini katika maisha haya? Hakiba ni kuwa na neno la Bwana ambalo hata adui anapokuinukia unaweza kumpinga nalo. Wapendwa, asubuhi ya leo nashukuru Bwana ni kwa sababu najua hili neno halitabaki jinsi lilivyo. Ikiwa wewe mpendwa, kuna siku ambao ulikaa ukasinzia ukalala, ukasahau kukesha, ukasahau kuomba, neno linatuambia asubuhi ya leo ni wakati wa kuamka, ukeshe ukijua ya kwamba tunamngojea bwana harusi, tunamngojea bwana harusi. Kaa ukiweka hakiba, kaa ukitaa zako ikiwaka, siku hata usiku wa manane unapofika taa yako iendelee kuwaka. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana ni kwa sababu hawa wanawali watano walijua tukienda bila mafuta taa zitazimika, na bwana harusi atapokuja hatutaweza kumlaki. Wakati ulifikia wakati wa manane, kukawa na kelele kubwa. Bwana asifiwe. Hapo ndipo mambo ilikuwa, wote walikuwa kwenye nyumba wakikesha, lakini kelele zilipopigwa, Bwana asifiwe, watu wakaanza kuamka, mtu akaanza kutafuta taa yake mahali ilipo. Nashukuru Bwana ni kwa sababu hawa watano wenye busara, mtu alijua ya kwamba taa yangu imezimika, wacha niongeze mafuta, na ikiendelea kuwaka. Ambao walikuwa wapumbavu waliona taa imezimika, wakaanza kuuliza, hey, jamani, si unisaidie mafuta kidogo, taa yangu imezimika. Bwana asifiwe. Lakini wenye busara waambia, hapana, ondokeni mwende mkatafute mafuta. Walipokuwa wameondoka, bwana harusi akaja. Wale wenye busara wakamkaribisha na akaingia langoni. Bwana asifiwe. Alipoingia langoni, walifunga mlango. Nakumbuka wale wapumbavu walitoka nje kwenda kutafuta mafuta. Walipokuwa wakihangaika kule, duka zingine zilikuwa zimefungwa kwa sababu ilikuwa ni usiku wa manane. Lakini mimi namshukuru Bwana ni kwa sababu mlango ulifungwa. Jiulize asubuhi ya leo, Bwana harusi atakapokuja, utafungiwa nje ama utakuwa ndani? Ni hali ya moyo wako ujichunguze na ulize Mungu. Ati wakati Bwana Yesu atakapofunuliwa, wewe utakuwa mmoja wa kuwalaki ama utakuwa mmoja wa kufungiwa nje? Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana ni kwa sababu Biblia inatuambia ati ya kwamba, nimesikia watoto wamesema ati mtumainie Bwana. Bwana asifiwe. Wacha tumtumaini Yesu. Licha majaribu ni mengi, licha vita ni mingi, Bwana asifiwe. Licha majirani watakuinukia, licha utapatana na majaribu ya namna gani, wapendwa, wacha tumtazamie Yesu, tukingojea ile siku ambayo Bwana Yesu atakapofunuliwa. Nasikia kumfurahia huyu Yesu ni kwa sababu amekuwa mwingi wa rehema. Kuna jambo ambalo ni la kwanza unaweza fanya katika maisha haya ili uweze kumlaki Bwana Yesu wakati siku hiyo itakapofika. Wanasema kuwa tayari ni kuacha vyote kufanya makusudi ya Bwana. Hilo ni jambo la kwanza. Ati ni kuacha yote ya ulimwengu huu, yaani kila kitu ambacho unachopenda, kila ambacho huwa unaona inafurahisha moyo wako, na ili uweze kuwa tayari wakati Bwana Yesu atakapofunuliwa. Ati ni kufanya makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo wewe kama mpendwa, unafanya makusudi ya Mungu ama unangoja ile siku? Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie. Jambo lingine ni kuwa tayari ni kutenda kadiri ya mapenzi ya Mungu. Labda umeambiwa fanya hivi, wewe kwa sababu ya kiburi chako unasema "Ah, huyo ananiambia nini?" Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaweza ambiwa fanya hivi na yenyewe si kusudio la moyo wako, lakini kwa sababu ya Mungu unatakikana ukalitende. Bwana asifiwe. Ingawaje hautaweza, lakini kwa sababu ya Mungu atakusaidia na atakupa nguvu na utaweza kulifaulu. Bwana asifiwe. Wacha kusema mimi siwezi. Wakati niliambiwa nitahubiri, nilikuwa na challenge sana. Nikauliza Mungu, kweli mimi nitaweza kusimama katika kanisa la Bwana? Nikasikia kuhuzunika sana, nikauliza Mungu, nitafanya nini? Lakini nikaambiwa wakati uliokoka kuna jambo lilitia ndani mwako. Bwana asifiwe. Ati wakati uliokoka mpendwa, kuna jambo liliingia ndani mwako, sio kawaida. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ni wakati wa kuwa tayari. Wakati unaambiwa chukua silaha hizi uondoke uende safari, unakuwa tayari. Bwana asifiwe. Asante ni kwa sababu Mungu anaendelea kututia moyo. Bwana asifiwe. Jambo lingine, kuwa tayari ni kupiga mwili, kuutesa kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Na hapo tutasoma katika waraka wa Yakobo 1 kuanzia 2 hadi 4. Ati kupiga mwili na kuutesa kwa ajili ya Mungu. Waraka wa Yakobo 1:2 hadi 4.
Okay, maandiko inasema ya kwamba First James chapter number, sorry, James chapter number 1 verse number 2. Maandiko inasema ya kwamba ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi timilifu na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Okay, Bwana asifiwe. Nasikia neno linatuambia kwamba ati ni vizuri wakati mwingine kupatana na majaribu. Majaribu hayana licha kuja. Bwana asifiwe. Majaribu yatakuja, lakini wewe ambao umeokoka utawezaje? Bwana asifiwe. Utawezaje kuepuka majaribu kama haya? Kuna mambo mengi ambayo unahitaji kuyafanya wewe kama Mkristo. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujua neno la Bwana, ndipo wakati unapopatana na majaribu unamwambia Biblia inasema. Kama wakati Alimwambia abadilishe nini? Alimwambia abadilishe nini? Ikuwe nini? Bwana asifiwe. Yesu alimjibu nini? Ha? Hatuishi kwa mkate tu. Na hapo Mungu akaweza kumshinda shetani. Wacha Mungu atusaidie tusome neno ili tunapopatana na majaribu tunawa na jambo la kusimamisha mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Jambo lingine, kuwa tayari ni kuomba na kukesha kila wakati. Bwana asifiwe. Kuomba na kukesha kila wakati. Wapendwa, hapa kwa maombi hatupendangi sana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unatakikana ufanye na ili uweze kuomba. Bwana asifiwe. Unapoomba, kwa mfano sisi wakati tuliambiwa ni wakati wa Mount Zion, tulipewa zamu. Bwana asifiwe. Na wakati tulipewa zamu, tuliambiwa ya kwamba kila mtu atakusimama wakati wake wa kufunga. Bwana asifiwe. Unauliza kweli, nimeambiwa nipike leo nyama. Bwana asifiwe. Wamama si tuko na umeambiwa ufunge. Bwana asifiwe. Ukauliza kweli kabisa, hii nyama nitapika na niache hivyo nisile, eh? Lakini kwa sababu ya huyu Yesu, Bwana asifiwe. Kwa sababu ya Yesu ambaye alikufa pale msalabani, akafa ni kwa sababu ya dhambi zako. Unasema leo kweli, ikiwa nimeishi kula, eh? Tangu nilikuwa mdogo nikawa mama, sasa nimekula nyama, nimekula kila kitu, siwache tu ni sacrifice myself for one day. Bwana asifiwe. Kuna wakati mpendwa, inakugharimu you sacrifice yourself. Bwana asifiwe. Si kula tu, kuna mambo mengine hayatatoka bila maombi. Sometimes hata inakugharimu ufunge, ndio Mungu akujibu maombi. Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie wapendwa. Na hapo hivyo tutasoma katika Mathayo 7:7-8.
Okay, Matthew chapter number 7 from verse 7 and verse 8. Mathayo 7 mstari wake wa 7, maandiko inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Okay, Bwana asifiwe. Neno linatuambia ati ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana asifiwe. Ni nini asubuhi ya leo ambayo umeomba Mungu akakosa kukutendea? Ni nini asubuhi ya leo umeomba Mungu akakosa kukutendea? Bwana asifiwe. Wacha tuombe ili Mungu aweze kutusaidia kutimiza ahadi za mioyo yetu. Bwana asifiwe. Labda ulitamani kuishi maisha mazuri, labda ulitamani kuwa na mume mzuri. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao sometimes unauliza Mungu, kweli ulinileta katika hii ndoa nikafanya nini? Ulinileta katika haya maisha nitayaweza? Bwana asifiwe. Lakini unapoitia huyu Yesu mambo yanakuwa shwari. Bwana asifiwe. Unapolitia jina la Yesu kweli, mama uliye, Mungu hatakuacha bure. Useme leo nitafunga kwa ajili ya mume wangu, amelewa, amelewa, ameniaibisha. Bwana asifiwe. Wacha Mungu akusaidie, umjulishe hoja za moyo wako na ataweza kukujibu. Umjulishe hoja za moyo wako na ataweza kutenda mambo ya ishara. Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie sana. Bisha, mwambie Mungu, niko hapa, sitoki hapa kama hujanibariki, sitoki hapa kama hujabadilisha maisha yangu. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kubisha mpendwa, ni wakati wa kubisha mpendwa, si wakati wa kukaa na kuomba, si wakati wa kukaa na kuomba mashauri. Wakati huo umepita. Utakuja kwangu mimi kama Mama Angel, uniambie Mama Angel, mimi napitia haya na haya, nikwambie haujui. Siku hizi tulienda digital. Bwana asifiwe. Tulienda wapi? Beijing wa mama. Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie. Nikisema hivyo mama, tunajua Beijing ni wapi. Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie kuwa mama ambao wanamuogopa Mungu, Tunapoitia jina la Bwana, Bwana anaweza kutusikia. Na ili unapoomba kwa roho na kweli, Mungu anaweza kujibu maombi. Bwana asifiwe. Nasikia kutukuza huyu Mungu ni kwa sababu hautabakia sawia. Bwana asifiwe. Hautabakia sawia. Bwana asifiwe. Atakuja na atabadilisha maisha yako. Atakuja na atakufanya kiumbe kipya. Kama ulikuwa haupendezi, unaanza kupendeza. Kama ulikuwa wewe ni kitu duni, Mungu anakuvika utukufu. Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie. Wakati unatembea, wanasema, "Hey, kwani Baba Faith siku hizi aliomoka?" Bwana asifiwe. Si kuomoka, ni kujua huyu Yesu. Si kuomoka na si hajui kutafuta sana, lakini ni kwa sababu ya Yesu. Ni kwa sababu ya Yesu anapomwita, anapomtolea. Bwana asifiwe. Pia kutoa, pia kufanya nini? Unapotolea Mungu, mpendwa, utafurahia. Mimi nashuhudia huyu Yesu ni kwa sababu amenitoa mbali. Si kwa hivi, Mama Ngige mnanijua tu, mnajua penye Mungu amenitoa. Bwana asifiwe. Na sijivunii kwa sababu penye Mungu bado ninatarajia mambo makubwa. Katika ulimwengu huu tuliambiwa vyote vinavyopendeza, vyote vipendezayo macho ni vyetu. Mali iliyo katika ulimwengu huu wote ni yetu, bora tu uitishe mbinguni. Tunaambiwa kuna hazina huko mbinguni, hazina yetu imewekwa huko mbinguni. Hata unaposema mimi nataka nyumba ile mzuri, unapoitana mbinguni, Mungu anashuka. Unapomuita ukiwa mgonjwa, Mungu anashuka. Wacha tuweke hazina zetu mbinguni, ambapo na nduu, ambapo hazifanyi nini, nundu na ngee. Bwana asifiwe. Ambapo hazifikangi. Si unajua nini, mende inapenda sana mahali iko chakula chakula hivi. Bwana asifiwe. Tunaambiwa huko mali zetu ziko huko na ziko starehe, zinakungojea tu. Zinafanya nini? Zinakungojea. Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Jambo lingine, kuwa tayari ni kutubu, kuungama dhambi zetu kwa sababu ya Bwana. Bwana asifiwe. Biblia inasema ati ya kwamba ili tuweze kuwa tayari kumngoja, ili tuweze kuwa tayari kufanya makusudi ya Bwana, ni lazima tutubu, wapendwa. Mara nyingi tunajipata tumefanya makosa, lakini hatuna wakati wa kutubu. Hauna nafasi ya kuambia Mungu, nilifanya pasipo kujua, nilifanya pasipo kujua. Bwana asifiwe. Wacha tuwe na wakati wa kutubu. Ambia Bwana, nilikosa, nilipitia hapa. Bwana asifiwe. Na Mungu ni wa rehema, na Mungu ni wa huruma nyingi. Wapendwa, usiogope, usiogope kuambia Mungu mahali ulienda vibaya. Bwana asifiwe. Mimi naweza kosa kukusamehe na niseme wewe ulinitenda, sitakusamehe. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni wa huruma nyingi, wapendwa. Anasema tubuni ili tuweze, Bwana asifiwe, ili tuweze kuwa tayari kumngoja. Tutubu dhambi zetu na makosa yetu. Kuwa na, unajua watu wengine siku hizi, unajua kweli kabisa umefanya dhambi, lakini kwa sababu ya kujishawishi na kuona fulani hakuniona, ndugu fulani hakuniona, mzee kanisa hakuniona, hata pasta hajui. Bwana asifiwe. Yaani unajifunika tu, yaani unajifariji. Hiyo inaitwa kujifariji. Unajua chenye umefanya, lakini unajifariji na pasta, mama kanisa hakuniona, hata mama mwenzangu ama mzee mwenzangu hajaniona. Ah, kwani iko nini? Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie. Anasema unapotubu atakusamehe makosa yako. Anasema hata kama makosa yako ni kama damu, Bwana asifiwe, atayasafisha na kuwa kama theluji. Unang'aa tu. Unaona vile wenye wamevaa nguo za white, unaona mtu penyako. Bwana asifiwe. Hakuna mtu, hata kama mtu amevaa Nguo ya white na hapo maili ngapi mpaka utamuona. Bwana asifiwe. Wacha tuambie Mungu atusaidie mioyo yetu, mioyo yetu iwe meupe na ili tuweze kumpendeza Bwana. Mioyo yetu iwe meupe na ili tuweze kumngoja huyu Bwana. Ni kwa sababu anakuja, wapendwa, anakuja na hatujui siku wala dakika, haujui siku wala dakika. Wacha tukae tukikesha, kaa ukikesha ukijua ya kwamba kuna siku mwana-kondoo anafunuliwa, kuna siku tutaenda kumlaki huyu bwana harusi. Kaa ukiwa tayari, kaa mafuta yako kama imejaa mafuta, kaa ukiwa na mafuta ingine ambayo ni hazina. Bwana asifiwe. Hata taa yako inapozimika unaweza kuongeza na safari inaweza kuendelea. Bwana asifiwe. Nasikia kufurahia huyu Yesu ni kwa sababu anatupenda sana. Huwa yani sijui anakudiscipline pole pole. Bwana asifiwe. Si kama vile mwalimu anasema wewe mtoto nakuchapa. Eh? Akiangalia tu hivi mwanafunzi anajua kweli leo ni kubaya. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anakukemea na anakuambia karibu. Karibu mwenzangu. Bwana asifiwe. Ati nikaribie tu. Wacha kutoroka, karibu karibu. Bwana asifiwe. God is God of second chance. Bwana asifiwe. Haijalishi umepitia wapi mpendwa, haijalishi umetenda yepi, lakini huyu Yesu ni Mungu wakati mwingine. Bwana asifiwe. Nataka tusomewe neno katika Marko 1:14 hadi 15.
Okay, mstari wa 14 maandiko inasema ya kwamba hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Bwana asifiwe. Ati hata Yesu alipokuwa akihubiri, Bwana asifiwe. Alipokuwa akihubiri aliambia wafuasi wake tubuni. Bwana asifiwe. Alipokuwa akienda akihubiri, alikuwa anawaambia kuna wakati wa kutubu. Ikiwa Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi wake watubu, Bwana asifiwe. Wewe ni nani? Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie sana, na ili tuwe watu wa kutubu. Unatubu, unamwambia Mungu, nimekosa, nisamehe, na Mungu atakusamehe na mambo yataenda salama. Bwana asifiwe. Jambo lingine, kuwa tayari ni kuwa na upendo wa ndugu kwa ndugu. Bwana asifiwe. Watusomee katika Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Psalms 133 verse 1 to 3.
Okay, mstari wa kwanza wa Psalm kwa Zaburi 133 inasema ya kwamba tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima wa hata milele.
Okay, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hapo tunaambiwa ati hali ya upendo. Bwana asifiwe. Ati upendo uvumilia. Bwana asifiwe. Upendo kwa ndugu kwa ndugu. Bwana asifiwe. Kuwa na upendo si kuwa na upendo na mtu ambaye umezaliwa naye. Bwana asifiwe. Unajua wengi wanaweza sema ndugu kwa ndugu ni mtu ambaye amezaliwa naye. Bwana asifiwe. Biblia inasema ni ndugu kwa ndugu ni mtu ambaye ako karibu na wewe. Bwana asifiwe. Akiwa upande wa kushoto, akiwa upande wa kulia, huyo ndiye ndugu ambayo Biblia inaongelea kuhusu. Bwana asifiwe. Wapendwa, wacha tuwe na upendo. Unaponipenda mimi, unapenda Mungu. Unaponipenda mimi, unatukuza Mungu. Bwana asifiwe. Wakati kuna shida, tupendane. Wakati unaona mwenzako hajiwezi, tupendane. Bwana asifiwe. Kumpenda ni kumsaidia wakati hana chochote. Wakati labda ndugu yako Yaani amerudi chini. Bwana asifiwe. Si wakati wako wa kwenda ukiongea. Wewe kama ni ndugu kwa ndugu, ni wakati wa kumfariji na kumwambia kuja karibu nami. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo tutadumisha upendo huu wa Mungu, na ili parapanda itakapolia tukawa wamoja kumlaki Bwana harusi. Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Sikia kuambia Mungu kweli, mimi nataka tarumbeta itakapolia nikawa mmoja wa kuisikia. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kuna ambao hawataisikia. Bwana asifiwe. Kuna ambao watakuwa wamelala, lakini tarumbeta itakapolia hawatasikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu labda atakuwa amesema leo niko naamkia shughuli zangu nafanya hivi, amepanga mipango yake. Bwana asifiwe. Mwingine alifanya akasema, wacha nifanye hii ili wakati Bwana Yesu atakapokaribia nitatubu. Bwana asifiwe. Mpendwa, wakati ni sasa na ni hivi sasa. Wacha kusema ati ya kwamba utangoja ile wakati. Wacha kusema ati ya kwamba hakuna Yesu. Mnasemanga ati dunia inaisha. Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kukaa kadri ya mapenzi yake, na ili atakapofunuliwa ukawa mmoja, ili atakapofunuliwa ukawa mmoja wa kumlaki. Usiwe kama wanawali wale wapumbavu ambao walingoja taa zao zikaisha mafuta, na wakati walipokuwa wakiondoka kwenda kutafuta mafuta, bwana harusi akaja. Walipobisha mlango, waliambia ati ya kwamba ondokeni. Bwana asifiwe. Usiwe mmoja wa kufungiwa nje, usiwe mmoja wa kuachwa. Imagine umeacha kazi zako miaka ngapi? Umesacrifice, umejisacrifice hata wewe mwenyewe kuja katika nyumba ya Bwana, na Bwana Yesu atakapofunuliwa hutapatikana. Bwana asifiwe. Ni ole wako na ole wangu asubuhi ya leo, umwambie ati Bwana, ninakuhitaji, ninahitaji kukuona, ninahitaji siku moja utakapofunuliwa nikafunuliwe pia nawe. Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Sikia kuona, kusikia neno la Bwana, ukalisikia na ukafanya kadri ya mapenzi ya Bwana, na ili siku itakapofika ukawa mmoja wa kumlaki Bwana harusi. Bwana asifiwe. Wacha Bwana atusaidie asubuhi ya leo. Sikia kweli mimi mpendwa, sikia kweli utahuzunika ni kwa sababu ya huyu Yesu ambaye alikufa msalabani, akasulubiwa, akapigwa, akateswa kwa sababu ya maisha yako. Ole wako wewe ambao unafanya mambo yasiyostahili. Ole wako ambao unaenenda na njia ambazo zisizostahili. Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Simama kwa miguu yako usikie utaambia Bwana, imefika ni wakati nimekutenda, imefika ni wakati nimefanya yasiyofaa. Ambia Bwana niko hapa asubuhi ya leo. Ambia Bwana niko hapa asubuhi ya leo. Bwana ni mwepesi wa kukusamehe. Bwana ni mwepesi wa kukusamehe dada. Sikia kukukunja moyo wako mbele za Bwana, na Bwana ataweza kukubariki. Asante ni kwa sababu na nguvu na hata na uwezo Mungu wa Israeli.
Inua sauti yako, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nirehemu, ninataka kufika katika uzima wa milele ulioniitia. Ninataka Bwana utakapofunuliwa nikampate kukupokea, nikapate kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ombea moyo wako, ambie Bwana akurehemu, ambie Bwana akusaidie kuwa tayari. Si kazi rahisi na gharama, na ndiposa wale wapumbavu hawakuweza kutoa mafuta ya ziada kwa sababu ya gharama. Mwambie Bwana nipe neema ya kulipa gharama. Mwambie Bwana nirehemu, dhambi na makosa yangu niondolee, hatia zangu Bwana nisafishe katika jina la Yesu. Umejawa na rehema Bwana, tunanyenyekea, tunabondeka my God. Umetukumbusha habari za kuwa tayari utakapofunuliwa Bwana tukulaki. Bwana nihurumie, nisamehe Bwana, nitakase, nioshe Bwana, nisaidie kukesha na kuomba, nisaidie kuyaacha yote Bwana, nisaidie kuutesa mwili na kuutumikisha kwa sababu ya kukulaki Bwana, ya kuwa tayari kwa sababu ya uzima wa milele uliotuitia. Mungu wa rehema, au kutuita tupotee, ulituita.
Remember mercy, King of all glory. Remember mercy. In your wrath, remember mercy. Tusamehe Bwana, tutakaze, tuweke Bwana kwa hali ya kuwa tayari, ili utakapofunuliwa tukafanane na wewe. Hallelujah. Oh God, have mercy on each one of us. Tusirehemu Bwana, tumekosa, tumejiachilia Bwana, turehemu. Inua tu mikono yako Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno la kututahadharisha ambalo Bwana umelituma siku ya leo, ya kwamba tuwe tayari, tuwe na mafuta ya akiba, kwa sababu muda wako wa kuja unaweza kawia, lakini tuwe tayari Bwana, iwapo utakuja hata usiku wa manane, tukaweze kuwa miongoni mwa wale watakaokuwa ndani na watakao kulaki na kuwa pamoja na wewe. Ninaomba uhurumie wazee, ninaomba uhurumie wamama na vijana waliosikia neno hili mchana wa leo, ya kwamba Bwana tutaweza kusimama na kuyashinda yote yanayotuzuia kuwa tayari kwa sababu ya kurudi kwako Bwana. Tuondolee hatia na makosa yetu, tuondolee dhambi zetu Bwana, tusaidie kuutiisha mwili, tusaidie kuomba na kukesha, tusaidie Bwana kutenda makusudi yako, na ili Bwana utakapofunuliwa tukakulaki na tuwe pamoja na wewe. Hata nami naomba rehema zako kama mtumishi wako Bwana, nisije nikafungiwa. Naomba kuwa miongoni mwa watakatifu wa kukulaki wewe Bwana na kuwa pamoja na wewe milele. Rehemu na usaidie kila mmoja wetu, maana tunakuhitaji. Asante kwa neno la uzima. Naombea wamama na wazee hawa, uwasaidie katika jina la Yesu, hata kwenye changamoto na mashida ya maisha Bwana wasaidie, ingilia kati, maana unaweza. Inua kazi ya mikono yao, inua afya zao, inua jamii zao, pigana vita zao, ingilia kati hali na mahitaji yao katika jina la Yesu. Bariki hata na vijana na watoto wa nyumba hii, endelea kuwasaidia na kuwainua. Tunakuja kinyume na ila za shetani, tunakuja kinyume na udanganyifu wa adui katika jina la Yesu Kristo. Bwana utusaidie, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa mtumishi wako aliyetunenea leo Bwana, endelea kumuinua, endelea kumbariki, endelea kumzidishia Bwana. Tunalibariki na kuliinua jina lako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Shangilia Bwana vizuri, salamia mtu, mwambie jiweke tayari. Haleluya. Tupige makofi tu polepole tunaposhangilia.
Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hao watu wametununulia mic ya nguvu. Hizi mic ni za nguvu sana. Amen. Yeah, so nataka niwabariki kwanza alafu wakate keki. Naomba mgeuke, watoto wakuje, tusimame kanisa tubariki wapendwa hawa. So naona tuko na kazi mingi tunafanya na bado watu wanatoa mali yao kwa kazi ya Bwana. Amen. Nataka tuinue mikono yetu, wainue na sisi tuinue, tuwabariki, maana hawa ni watu wa pekee sana, ni ndugu zetu, dada zetu. Father, we thank you, we bless you, we give you glory. Asante kwa wandugu hawa na wadada hawa wa ushirika huu wa Mount Zayuni. Tunalibariki jina lako kwa sababu ya umbali umewalete tangu tulipowatenga wawe ushirika. Umetembea na wao, umewafanya kuwa imara kama mlima Zayuni, umewazidisha, umewainua. We give you praise, we give you glory, we give you the honor in the name of Jesus. Kwa sababu ya neema yako katika ushirika huu, umeinua wazee, umeinua wamama, umeinua vijana, hata na watoto katika ushirika huu. Tunalibariki jina lako. Asante Baba wetu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya ndugu hawa ambao ni wa ushirika wa Mount Zayuni. Tunashukuru kwa neema ambayo umewajalia tangia walipofanyika ushirika, miaka 10 imepita, umetembea na wao, umewadumisha na kuwasaidia. Hakuna wakati hata siku moja ushirika huu umewahi koma. Tunalibariki jina lako kwa consistency ya ushirika huu. Jina lako litukuzwe na libarikiwe. Asante kwa wiki hii wamejitolea, ikiwa wiki yao spesheli ya kuhudumu na kufanya kazi yako Bwana. Tunaomba wabarikiwe, tunaomba wabarikiwe kwa kazi ya mikono yao, tunaomba wabarikiwe na afya njema, tunaomba wabarikiwe wazao wa tumbo zao katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea matamanio ya mioyo yao Bwana, ukawajalie katika jina la Yesu. Vita zote zilizo juu ya maisha yao ukawapiganie katika jina la Yesu. Hata mwaka huu wacha mambo yaonekane yakiwezekana katika maisha yao, na chochote kilikuwa kimepokonywa na kimeondolewa na adui, tunaomba urejesho katika jina la Yesu. Tunawaombea amani, tunawaombea pumziko kwa sababu ya kukuamini na kukutumainia Bwana. Asante kwa wazee hawa, wabariki na uwainue na uwazidishe Jehova. Asante kwa wamama hawa, endelea kuwainua na kuwabariki, hata kuokoa wazee wao katika jina la Yesu. Abariki watoto hawa kwa sababu ya kuwa sehemu ya ushirika huu, endelea kuwainua na kuwatenda mema hata kwa masomo yao. Vijana wa ushirika huu wape kushinda katika jina la Yesu. Tunalibariki jina lako hata kwa zawadi hizi walizozilete, tumezipokea katika madhabahu haya, ya kwamba kuanzia leo yamefanyika kuwa mali yako na baraka zako ziwafuate kwa sababu ya zawadi hizi walizozitoa pamoja na huduma zingine walizofanya katika kanisa hili. Asante kwa uaminifu wako, na bariki zawadi hizi na kuziweka wakfu mchana wa leo kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.
Asifiwe sana. Kwa hivyo kanisa, karibuni katika hii meza, na ninataka kuomba ni kwa sababu ya chakula hiki, ili tunapokikula pia yale ya makusudi na mapenzi ya Mungu yakaweze kutimilika. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakutukuza ni kwa sababu ya chakula na mkate ambao umetupa siku ya leo kama ushirika, ili Bwana tuweze kumega pamoja na kanisa lako. Tunakibariki, tunakipokea kwa shukurani, na tunapokitumia kiwe kwa cha manufaa kwa miili yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kukushukuru. Amen.
Wana Mount Zion, karibuni sana, karibuni sana.
Sogeni hivi mnyoshe mikono yenu. Mimi nanyoshea hapa juu.
Haleluya. Wako kwa umoja, wako kwa kujipanga.
Amen.
Wako kwa kujipanga.
Tuwashangilie, tuwashangilie.
Kama vile walivyokuwa wakijipanga, wanajipanga kwa umoja, wanakata kwa umoja, Wanakata kwa upendo na kwa furaha.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Tumshangilie Bwana, amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu.
Shangilie Bwana kwa sababu ya ushirika huo.
Pigie makofi, tuwashangilie. Hawa ni watu wa maana. Bwana asifiwe. Na tunafurahi. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kwa haya madhabahu kuna matumaini mengi. Bwana asifiwe. Na tunapenda kuwakaribisha sana. Mama utakulisha dad na dad utamlisha mama. Bwana asifiwe. Kwa furaha. Karibia, karibia, karibieni, karibieni. Nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu wa maana kwa maisha yetu. Mmetuunda jinsi tulivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa viongozi watalisha washirika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna furaha mahali hapa. Bwana asifiwe. Hawa viongozi watalisha wana Mount Zion. Bwana asifiwe. Viongozi watalisha wana Mount Zion. Bwana asifiwe. Viongozi watalisha wana Mount Zion. Wana Mount Zion watalisha washirika. Ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahi, tunashukuru Bwana.
Sawa, unapokea, unachukua, unapelekea wengine sasa, alafu itakuwa vizuri.
Oh yes, hallelujah.
Tuwashangilie watu wa Mount Zion kwa kazi nzuri.